Msanii wa Kenya ambaye huwa una trend sana Tanzania, lakini kwenye issue moja, live performance. Na mimi ninavyojua, unavyoenda kufanya tour, obviously utaenda kufanya live performance. Nataka utoe kama ushauri au utuambie weakness ya wasanii wa Tanzania kwenye live performance. Wewe kama msanii unaona iko wapi? Kwa sababu kumekuwa kuna hii conversation sana ya live performance, na kila ikitajwa lazima jina lako litajwe.
Lakini nyinyi mnaangalia wasanii wa gani?
Master J anakutaja sana hiyo.
Mimi nikiangalia Tanzania live performance, naangalia wale wasanii wenye wa gospel. Nyinyi mko na mtu wa Joel Lwaga, ni mnyama kuimba live. Gospel Tanzania hata tuwaguzi. Kuimba live gospel Tanzania waache. Ameni na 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 na. Na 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 leo na jana. Hizo ngoma ukisikia venye zinaimbwa live, hiyo ni madness. Alafu ukiangalia ile kuna star search fulani naonanga kwa TikTok, ni kama ilikuwa ya Wasafi. Kuna kijana mwingine anaimbanga songs za Diamond hapo. Anaitwa nani? Si Mbosso. Mbosso ni mnyama live, achana na Mbosso, wewe wote tunajua tayari. Kuna kijana mwingine mdogo hivi lakini kwa Star Search show anaitwa huyo.
Salu. Salu.
Huyu jamaa ni mnyama live, mimi sijaona mtu kama huyo live East Africa. Huyu jamaa namuwatch TikTok hivi anaimba, yani anaimba ngoma za Diamond. Tanzania mko na hiyo kitu. Kuna drama, kuna mchezaji wa drama anaitwa Emmanuel. Emmanuel alikuja Kenya, alikuwa the best drummer Nairobi for a long time. Ni mnoma drums, ni Mtanzania. Namuona akicheza na Kiba wakati mwingine, namuona akicheza na Diamond. You guys are great. Mko na hao watu.
Sasa Bien,
Labda tu mmewazoea.
hapo umewataja wasanii wa gospel na umemtaja Salu ambaye ametokea kwenye Bongo Star Search.
Huyo jamaa.
Naongelea hawa wasanii wakubwa, kila wakifanya performance lazima aidha mashabiki au Kiba amefanya performance juzi Kendwa,
Huyo Kiba Nairobi ilitesa mbaya sana.
na juzi alikuwa na performance Kendwa, lakini Master J nimeona ameibuka tena na kuandika.
Achana na Master J, achana na hiyo story zi. Hiyo ni siasa. Alafu pia Master J acha kufanya hivyo mazio si poa. Mimi sikupenda yani. Pole pole pole. Sikupenda hiyo approach ya Master J at all. Na si you say East Africa sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kujenga. 20 years from now, 5 years from now akina Salo watakuwa wanatuuliza nyinyi wazee mlifanya nini? Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna beef. Lazima tufanye mziki. So Master J hiyo ni irresponsible. Hiyo si poa, hiyo si poa.
Okay,
Na kwa heshima yake na anavyovifanya,
Kwa heshima yake, eh. And he's done big things. I grew up listening to Master J's music, man. Like, ameproduce some of the biggest hits kwa Bongo Flava, si ndio? So ni msee mnoma lakini sasa ni saa ya kujenga mazee.
unaweza kumwambia sasa hivi afanye kitu gani? Acha na
Siwezi mwambia Kenya afanye, siwezi ambia Master J cha kufanya. Amenizidi kwa umri, labda yeye aniambie cha kufanya, lakini mi naweza
hichi anachokifanya sasa hivi kuongelea pendi.
namuheshimu sana. Lakini asingependa yani iende huko. Because hiyo ni toxic, man. Alikiba ni an amazing musician. Alikiba maybe how many years akitupatia the best East African sounds. We need to unite, guys.
sawa Bien, kwenye hilo hilo kuongezea ni nikifuatilia mitandao ya Kenya ambayo inaandika habari za burudani na mastaa, ilitoa listi ya wasanii ambao wanatazamwa Kenya kwenye YouTube kwa mwezi Aprili mwaka huu, ambapo ikaonyesha kwenye listi kuanzia msanii wa kwanza mpaka wa sita wametokea Tanzania, alafu wa saba akawa ni Bien, then akaja wa nane akatokea Kenya ambaye ni Willy Paul pia.
Yeah.
Badala ya hapo wakaja wakaonekana Watanzania wengine mpaka kwenye listi ya watu 10 kule baadaye. Nikafuatilia comment kwenye moja ya page kubwa sana ambayo ni kutokea kule Kenya, ilikuwa inasema Bien alikuwa anastahili namba 1. A lot of comment. Hiyo ukiona mashabiki wa Kenya wanakupigania ukae namba 1 kama msanii wao kwenye chati zote, unasikiaje?
Nasikia vizuri, nasikia niko blessed. Lakini pia inaonyesha tunawapenda. Inaonyesha that Kenya, we love Tanzania.
Sure.
We show the love through the music. Na pia mi nimefeel love sana from Tanzania. So wasanii Kenya imeni hold down for many years. Na pia Tanzania imeni hold down for many years. Na feel so so privileged Kuwa kwa hii ya position ya kupendwa in a country like Tanzania, in a country like Kenya. Hizo ni amazing, amazing like things. Hata mimi mwenyewe nikiwa msanii nikichipuka, yani hizi ndio siku nilikuwa naombea. Hizi ndio siku nilikuwa naota, yani siku moja nitakuwa msanii. Imagine ndio hizi. Nimekaa hapa na microphone, kuna makamera.
Naishi ndoto yako.
Ndio hii hapa basi, ndio hii hapa saa hii.
Okay, wakati nakuja kufanya interview niliwasiliana na mtu kutoka Kenya akataka kukuuliza haya maswali na nitaomba nikuulize kwa niaba yake. Swali la kwanza aliuliza, what's been the biggest challenge in your music career so far?
Biggest challenge ni naona tu hapa mental.
Okay.
Ku maintain, unajua usanii na kama vitu mob. Niko lucky sana mazee, wife yangu ni manager wangu. Na niko naye all the time. Anani keep balanced na yani as in naweza mtrust. Lakini ku maintain the mental part of it ni ngumu. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja your way ukiishi the famous fast life. So I think ku maintain tu a good mental state.
Okay.
Yeah.
Na umemtaja mke wako hapo hapo, unawezaje kumaintain au kutofautisha ndoa na kazi?
Siwezi. Mimi ndo huyo. Siwezi.
Kabisa.
Ndo huyo sasa. Tuko hapa, ni mpenzi wangu na tuko kazini. Tunajenga mambo ya familia. Unajua ukiangalia Wahindi watafautishi ndoa na kazi. Wahindi wako na duka, mama anauza, baba anafanya kitu pale, mtoto anajifunza nini. Hiyo ni family business. Pia mimi yangu ni family business. Yeah.
Okay, na kwa maana hiyo hata sometimes kupata usumbufu kwa sababu alivyokaa Bien unaweza kukuta ni crush wa wadada wengi sana. Mke wako kuchukulia kama ni kazi na nini ili isilete ugomvi, na yeye kwake vipi?
Amezoea. Amezoea, as in mademu watakuwa, wengine wata misbehave, wengine wata behave. Sisi tunajua kenye imetuleta hapa. Hii journey ni yetu. Mimi na demu yangu sasa tumekuwa together 11 years na wife yangu mazee. Hakuna mahali anaenda na hakuna mahali naenda.
Safi.
Tunaelewana tu hivyo kijob.
Na mna watoto wangapi?
Hatuna watoto bado. Niko na hatuna watoto bado, lakini mtuombee. Asanteni.
Na kwa muda wote kwa nini mjaamua kusema tuanze familia, ama ni kitu haija happen?
Kila kitu kinakuja na muda wake, unajua. Na sidhani nimewahi kuwa kwa hiyo place mentally, lakini wakati huu yani niko hapo mentally na niko ready na nimenyosha mikono yangu na mniombee.
Okay. One silent battle that you faced that others people they don't know. Ni nini?
Silent battle that I face that people don't know. I think just sometimes inakuanga tu na ile anxiety ya hii kitu isipo work nitafanya nini? Unajua like anxiety tu. Lakini human beings wanga wamefanya anxiety ikaonekana ni kitu yenye haifai kukuhappenia. I believe kuwa na anxiety ni part of living. Na niko too happy that niko na systems around me za kujitoa kwa hizo ma moments. Yeah.
Na kwa staili hiyo, kipi ambacho sasa kinakuinspire kwenye lyrics au sound?
Alafu pia mi vitu zangu nyingi nimeweka ndani ya muziki. So nikifeel different things, nikifeel I don't know, dunia ikinigonga na mambo tofauti, kila kitu naweka kwa muziki.
Okay.
Naiimba inanitoka.
Nice. Kwa nini ukuona Safari umshirikishe msanii wa Tanzania ukamshirikisha wa Sudan na wa Somalia?
Somalia, why not?
Yes, sir.
Nimeshirikishwa na wasanii wa Tanzania kwa albamu yangu na nyimbo noma na wasanii wa Tanzania. Sasa ni wakati wa Somalia. Na I think ni nyimbo ambayo pia inaniongelesha sana hiyo the song Safari, because unajua hii safari ya kuwa solo artist nikianza, sikuwa najua kitakachonipata huko mbele, lakini nilianza tu kwa imani na hakika yani Mungu ameleta na baraka zake nyingi sana. Niko so blessed. Niko the happiest nishaikuwa in my life.
Okay, na kwa nini ulimwona msanii huyo tu? Hujaona wengine from Somalia?
Sultan, rafiki yangu.
Na urafiki una historia yote?
Ndio, rafiki yangu. Sultan ni best tu yangu. So unajua yani logically inafanya tu sense nikifanya kazi na yeye.
Okay. Bwana Beni, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, mimi naitwa Beka kutoka 7 Media. Kolabo yako ya kwanza ambayo umefanya, kolabo yako ya mwisho ambayo umefanya vizuri sana ni hii ya Mario kwa hii time ambayo ndio ya mwisho.
My brother.
Umefanya vizuri sana.
Asante.
Je, kuna kolabo nyingine ambayo kuna wasanii wengine wa Bongo wameomba ambayo inafuata baada ya Mario?
Mazee.
Ambayo ni ipi na nani?
Sijui kama nakubaliwa kusema.
Unaweza kusema tu.
Siwezi kasema manake sijui kama management zao zitakubali.
Okay.
Lakini niko na very good collaborations zinakuja Tanzania. I think mlishaniona niko studio na Harmonize. Nilikuwa studio na Kiba. So kuna songs zinakaa yani tena mabomu yani vitu noma noma.
Ubora wa kuachia nyimbo, ukisema kwa upande wako, sisi tuna wasanii wetu ambao wanaachia nyimbo na wenyewe pia wanaachia nyimbo kama wasanii wa Kenya. Wewe uaga kwenye kuachia nyimbo yako huwa unazingatia nini? Ama kwenye kuachia project yako wewe, cha kwanza huwa unazingatia nini mpaka kuja kwa the best?
Huwa nazingatia tu kinifurahishe mimi na mimi niweze kusikia hiyo project nisikie tu yani imenipatia tu happiness. Na ikinifurahisha itawafurahisha. Juu mimi najua kenye mnataka.
Kenya kuna wasanii wengi sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umepenya vizuri sana Bongo. Umepenya vizuri sana. Sasa sijui unaweza kutujibia why you?
Asante. I don't know. I think I play the game, man. You know, nimekuja Bongo, nimefanya collaborations hapa for many years. Nimekuja hapa kufanya tu media. Unajua kuna time nilikuwa nakuja hapa na Sauti Sol enzi za kitambo, hata tuna show, tunafanya tu media. Na katika hii soko ya Bongo nimelima, nimefanya kazi hapa. Na nyinyi mmeniona mara nyingi. Watu niko na hapa kwa hii room sasa hii. Sio tuniona mara ya kwanza leo. Na naweza waambia wasanii wa Kenya wengine wakuje Bongo kama vile naona wasanii wa Tanzania wanaenda media tour Kenya, wanafanya media tours. Likewise mazee.
Kesho ni siku ya darasa.
Yeah, kesho ni siku ya darasa. We, get your tickets.
Kesho
Get your tickets tafadhali. Kesho ni siku ya darasa. Pale warehouse itakuwa stima na maji. Tuonane mazee.
kuna kitu gani special Bongo tiki kesho tukiona? Kuna kitu gani ambacho tutakiwa tukisubirie?
Lazima yani mimi na Darasa tuko na so many classics. Lazima hiyo siku niwaimbie tu ngoma zangu na Darasa na tujapata nafasi ya kuzimba vizuri in his town, unajua. Last time tuliimba asubuhi sana. Sasa wakati huu nataka tuimbe saa muda ukiwa mzuri, watu wakiwa wamechangamka.
Ulikuwa uko kwenye mitandao, nadhani utakuwa unapitia mitandao ya kijamii, utakuwa umeona harusi ya ndugu yetu ambayo imefanyika Nigeria.
Jux,
Nyie mnafuatilia, mnaangalia mitandao ya kijamii harusi ya Juma Jux ambayo ameifanya Bongo mpaka Nigeria. Kuna kitu gani umejifunza kupitia hii harusi kuanzia Tanzania mpaka ilipofika Nigeria? Nyie you guys, kuna kitu gani ambacho special for you? Kuna kitu gani umejifunza kupitia hii ya Juma Jux?
Nimejifunza nini?
Chochote?
Naweza sema tu niko happy for Juma Jux. And alinipigia simu a couple months ago akaniambia, "Bien man, I'm getting married na napenda huyu dem." Nikamuuliza, "Hey Jux, ulimeet huyu dem wapi?" Akaniambia huyu dem ni influencer alikuwa kutoka Nigeria nini nini. Akanipigia history ya love yao and I'm just happy for my brother. And singeweza attend, but I really really wish him well because mi nimekuwa nimeoa for miaka 11 sasa na namuombea mahaba na raha ya ndoa ya mpate.
Okay. Bongo kuna wanawake, Kenya kuna wanawake, lakini Uganda, Rwanda, lakini yeye kwa nini katoka Bongo kwenda Nigeria? Do you think kama kuna kitu kakiona tofauti?
Hata mi bibi yangu ni Mnigeria, kwa hivyo mi na Jux kama taste yetu inafanana.
Okay. Okay. Tour yako ya Tanzania inaanza mkoa gani? Maana nasikia kuna tour ya Tanzania, mkoa rasmi ambao utaubase ni mkoa gani wa kwanza?
Niko na tour Tanzania by the way, tuko na dates.
Oh yeah, throughout August.
So si August manze, nimeona ni September wewe hebu.
No, no, no. Tanzania is August.
Okay. So mwezi wa Agosti wote nitakuwa na tour Tanzania na Sniper Montana, Straight Up Vibes, na tumewapangia show noma sana.
With Montana.
Nitakuwa nakuja na the whole team, full band, dancers, everything. Itakuwa a new album as well, ambayo nimeanza leo na kuzindua song yangu Safari. Safari ndio the first song kwa my new album na itakuwa tu noma sana mazee. August, get your tickets tafadhali. Lakini kesho ni darasa, Friday ni darasa, lakini August tunakuja kufanya tour noma sana.
Kwenye kukazia hapo hapo, nimeona una ratiba ya kwenda UK if I'm not mistaken, na unasema August utakuja hapa.
Ndio.
Ina maana itakuwa ni UK then Tanzania alafu basi, ama Wakenya pia?
Inaitwa World Tour.
Okay.
So mwezi ujao May niko America, June nazindua album mpya, July ni Europe na UK, August Tanzania, September ni Kenya, Uganda, Rwanda na kadhalika. So mwaka mzima yani this year tuko barabarani tukipata watu tukiwapa burudani. Tuko barabarani tukiwapa burudani. Hivyo.
All the best.
Asanteni mazee, nashukuru.
Then kuna interview ulifanya na ukasema kwamba unaamini muziki wa Singeli unaweza ukaja kuipa tuzo ya Grammy Tanzania. Wewe binafsi umeshawahi kufikiria labda kuja kufanya muziki wa Singeli?
Nilijaribu.
Ipo kwenye albamu yako?
Nimejaribu, nilikuwa na Istukiz studio siku moja. Tukapika singeli moja hatari.
Ilikuwaje?
Ilikuwa poa, ilikuwa poa. Lakini bado yani sikufeel ni kama unajua mimi si kiasili mimi si mtu wa Tanzania. So jinsi nitakavyoingia kwa singeli bado inafaa nipigie tizi.
Kwa hiyo haitatoka hiyo.
Ndio. Unajua nyimbo ngapi ziko studio hazijatoka? Nyingi sana. Lakini mkiipata imetoka, yani mjue itakuwa muda utakuwa umefika. Lazima nifanye singeli lakini ndajaribu.
Nice.
Industry ya Tanzania imetangulia East Africa kuanzia showbiz, muziki, lakini pia film and stuff.
Ndio.
Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna some disrespect kama walifanya kwa msanii wa Tanzania, lakini pia industry nzima wakifanye kwa ajili ya ku pay respect kwa ajili ya wasanii wa TZ, lakini pia industry nzima ya burudani Bongo?
Yeah. Me I think ukiangalia hakuna disrespect iko, I mean hizo vitu za Willy Paul mimi sitaingilia masiasa. Sijui kenye kilikuwa ina happen hapo hiyo siku, si kuwa bro. Lakini hakuna disrespect. Hakuna wakati nimefeel ati kumekuwa na ukosefu wa heshima, because ukiangalia jinsi Wakenya wanasikiza mziki wao, ukisikia YouTube number 1 mpaka sijui 7 ni mziki wa Tanzania, hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima. Tunawapatia heshima kwa venye tuna spend pesa zetu. Diamond amekuja, tumenunua tikiti kuona Diamond, hiyo ni heshima, si ndio? Kwa hivyo tuache hizi mbwembwe za kando zisifanye tukose kuona the bigger goal. The bigger goal ni Wakenya wanapenda mziki ya Tanzania na Watanzania wamenisupport. East Africa moja.
Sawa. Wasanii wa Kenya wengi, lakini wanaopewa support TZ ni wachache. Wasanii wa TZ wengi wanapewa support kubwa Kenya. Wewe kama msanii wa Kenya personally, hiyo naweza kusema kwamba hiyo balance haikuumi kuona kwamba mbona kama sisi tunajitoa sana kwenye game yenu, alafu nyie kuna namna kama hamrudishi zile fadhila vilivyo kwetu?
Mi sijui unaishi wapi, lakini wasanii wengi sana wa Kenya wanapendwa Tanzania. Mi nikikuja kwa club za Tanzania, Arusha, nasikia ngoma za Kenya zinapigwa hapo mbaya sana. Hakuna siku nishai kuja kwa club ya Tanzania nikakosa kusikia set ya ngoma za Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho nazungumzia mi kwangu ni siasa tu. Na hakika lakini time and chance happens to every man. Wakati huu huenda ikaonekana ni kama Tanzania iko juu, wakati mwingine pia mambo yanageuka, Kenya inakuwa iko juu, na hiyo ni wave ya life. Lakini hatuwezi kaa tunyamaze tusemee Watanzania hawajajikakamua zaidi ya Wakenya. You guys are super super hard working. Showbiz ya Tanzania ni amazing na tumelearn vitu nyingi as Kenyans kuwa watch. Sisi ni mafans wenyu. Ni respect bro, na inafanya na feel poa. Wewe angalia number 1 mpaka 7 ni Tanzania kwa YouTube. Hiyo ni love, hiyo ni respect. Hiyo si tumewashinda, hapana. Sidhani hata Diamond anafanya mziki ndio ashinde wasanii wa Kenya. Anafanya mziki juu anapenda mziki. Hiyo si mentality tunafaa kuwa nayo wakati huu.
Tunaona wasanii wanafanya investment. Diamond kila siku anafanya investment. Wewe umefikiria kufanya investment?
Niko na investments, niwaambie. Okay, sawa. So Kenya mimi nina the biggest festival.
Okay.
Festival yangu inaitwa Soulfest. Soulfest ni festival inaoniwa na Sauti Sol. Last year tulikuwa na 20,000 people na ndio the biggest ticket selling festival. Pia mimi nina platform ya kuuza tikiti.
Tikiti.
Za shows. So itwa Hustle Sasa. Hustle Sasa pia ni the biggest ticket selling company in East Africa.
Ya online au?
Inauza online.
Okay.
So kama unafanya festival, eh?
Your tour will be on
Yeah. Na actually tour yangu Tanzania, if you want to buy tickets for my tour, zitakuwa kwenye Hustle Sasa. Ni platform ya ticket selling platform.
Okay.
Last year tuliprocess $4.3 million in ticket sales.
Wow. Wow. Safi. Hongera sana.
Asante.
Ushafikiria ni mkoa gani ambao Watanzania wanaanza tour yako, Profesa?
Nitaanza na Arusha. Juu ni hapo tu. Nitaenda mguu.
Why Arusha?
Naanza na?
Arusha, Dar and Mwanza.
Yes. Naanza na Arusha alafu niende Dar, alafu niende Mwanza. Haya.
Safi.
Sikuwa nimemaliza lakini iendelee.
Endelea kuhusu festival.
Endelea tu.
Oh, okay, Sauti Sol tuko na kitu ambacho kinaitwa Soul Kids. Na Soul Kids ni content platform ya children's content, ya content ya watoto. Wakati huu tuna vitabu tofauti ambavyo ndio the best selling children's content books kwa bookshops za Nairobi sahi and Kenya at large. So ni children's books.
So far umenitajia vitu mbili lakini unahitaji Sauti Sol. Mfano hiyo event, hiyo event ambayo umeitaja, umesema Sauti Sol, ambazo huko wewe kama wewe ambao umepata hela kwenye Sauti Sol, muziki wako Night Club.
Yeah. Mi na night club. Niko na club inaitwa Manhattan, iko Nairobi, eh?
Uko na own mwenyewe. You own yourself.
Yes, niko na club Nairobi inaitwa Manhattan.
Wow. Wow.
Na sahi niko na eh? What? Oh. Shut up. Niko na night club. Niko na a new project naanza ya data. Sisi ongelesha, sisi ongea about hiyo sahi. Lakini the nightclub ndio my new business venture since nimalize na Sauti Sol, which has only been 1 year, 2 years. So business venture zangu zote zimekuwa na the bigger conglomerate, Sauti Sol.
So kwa kifupi, hata kama utatupa figure halisi, net worth ya kwako,
Sijakuwa nikihesabu mabilioni kadhaa.
yeah. Club yako ina uwezo wa kubeba watu wangapi?
Lakini
Inafanya kazi siku ngapi?
club yangu inaweza beba watu 500, inafanya kazi every day, Monday to Monday. Nimehost wasanii wengi sana wakija Nairobi wanakuja club yangu.
Wow.
Noma sana.
Sisi tukiwa Tanzania tunapiga stories za Kenya kama our neighbors, kama washikaji zetu. Wewe ukiwa Kenya unasikia story gani za Tanzania?
Nasikianga huyu msee anapigana na huyu msee, walipigana. Wala zi. Nasikia tu vitu noma noma. Actually Tanzania nasikia Simba na Yanga. Mi mwenyewe mi shabiki wa Yanga.
Sure.
Maze. Niliambiwa Yanga ndio ya wananchi na mimi nakufa na wananchi. Lakini nasikia good things about Tanzania. Nasikia mambo ya development. Nasikia Swahili culture. Nasikiza masingeli. Nasikiza rumba za kitambo za Mbaraka Mwinshehe. Nasikia vitu poa. Tanzania ni home.
Bien, kila ukizungumza unahitaji sana Sauti Sol. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Sisi kama mashabiki na watazamaji tunajua Sauti Sol is no longer there. Sasa kwanza tuanzie katika zile nyimbo ambazo mlifanya pamoja. Nataka kujua kwanza percent iko vipi mpaka leo hii, mnagawanaje? Lakini umezungumza kwamba mna project za pamoja, umetutajia hapo event.
Unajua Sauti Sol ni a very big part of my life. Ni 22 years.
Okay.
Wewe una miaka ngapi?
23.
Maisha yako yote nimekuwa Sauti Sol. Tangu uzaliwe mpaka saa hii. Venye mimi naachana na Sauti Sol yani. Wewe umenijua kama, kwa hivyo Sauti Sol ni surname yangu, ni jina langu la ukoo. Siwezi achana na Sauti Sol. Mambo yote ambayo tulijenga na Sauti Sol ni yangu. Na ni ya Savara, na ni ya Chimano, na ni ya Polycarp. Haya mambo hayawezi sambaratika.
Kwa hiyo mgawanyo bado upo kwa Sauti Sol, unawasikia wote.
Na undugu huko, yani na undugu huko top. Kwa hivyo biashara ambazo tulifungua pamoja zina run. Festival yetu nakwambia ilikuwa the biggest festival last year. Last year festival yetu ilifanya $1 million in ticket sales. Hiyo ni crazy.
Okay.
Sijui sidhani kuna festival inafanya ticket sales kama hizo in East Africa actually. Even in Africa, by the way. Maybe South Africa kama wanafanya zile zao bigi bigi. But in ticket sales. So kuna amazing things tumefanya pamoja zenye siwezi Siwezi kaa chini niseme ati oh, nani alianzisha hii ama ni zetu.
Na pengine siku tutakuja kutena kupata ngoma ya pamoja kama feature ya Sauti Sol tena, ama ndo
Inategemea.
Akija
inategemea nini?
Definitely. What are you talking about? Shut up. Sauti Sol, tukijisikia kufanya muziki pamoja tutafanya. Hatutaki pressure.
Akija msanii let's say kama Bana alipokuja ile Kenya. Kwanza kwa sababu you guys hamko pamoja tena kwa sasa hivi. Kuanza ku approach, kuwaleta tena pamoja, kuwapeleka stejini. Kunakuwa kuna ugumu wote kukutana
Hakuna ugumu, alinipigia simu, bana alinipigia simu akaniambia ni aje poa, mko around. Tulikuwa mimi Savara na Chimano tulikuwa, Chimano hakuwa. Mimi Savara na Polycarp tulikuwa, Chimano hakuwa. Alikuwa Australia. So tukatokea hapo mkate nusu, tukapiga show.
kagawana.
Na moment zinakuwaje? Kwa sababu sisi tunaona public mle kwenye show. Kuna nafasi nyingine mnapatana labda mnakutana labda home nini mnatembeleana.
Sauti Sol kwangu, juzi usiku Sauti Sol ilikuwa kwangu dinner, wote na bibi zao. Kwa hivyo yani Sauti Sol sisi ni mandugu bro. Hakuna animosity hata kidogo. Tunashinda pamoja. Nyimbo zao zingine ni mimi nimeandika. Nyimbo zangu zingine ni wao wameandika. Hii nyimbo yangu imetoa sahi ya Safari. Savara ako katika uandishi. Savara aliandika ngoma na mimi. Tuko na undugu.
Wewe unahisi kwa nini umekuwa wewe? Let's say angekuwa Savara hayupo au angekuwa ni issue ya Savara. Kwa nini umekuwa wewe sana kuulizwa maswali ya Sauti Sol? Why you?
Labda mimi ndo naongea sana.
Hapana, labda watu wanajua.
Mimi ndo niko na panganga.
Cologne.
Hi Bien, naitwa Kolo Blue.
Wewe jamaa wetu wa Kolo Blue, huyu ni TikToker mkubwa zaidi Kenya mzima by the way.
Eh. Asante. So I have a question. I have watched your journey and growth as a solo artist. Now, feedback about this question is very important to what we do and what I am doing with your brand. What would you say is the impact of social media on pushing your music to where you are now, especially working with influencers and basically the whole of context mzima social media? What role has it played now? What improvement can we make on that also in pushing music?
Unajua huyu jamaa tena naye ameongea kizungu. Wakenya ndio mnatuaibisha kizungu mingi. Mtu wangu lakini cheki Kolo, social media, bila social media hatungekuwa tunafikia mashabiki wetu in the millions kwa muda mfupi hivi. Social media imepatia kila mtu hiyo freedom ya ku put out any kind of content na iende. More so influencers na wase wa TikTok hao ndio the new radio stations. Kitambo ulikwenda kwa radio sikia nyimbo inapigwa mara nyingi inakuwa hit. Sahi ukienda TikTokers na influencers ndio the new radio stations. Hao ndio watakwambia ile ngoma imeshika. So wako na a very big part to play kwa hiyo web yote ya music industry. Na tuko blessed by the kuwa hapa. Asanteni.
You're welcome, you're welcome.
Lakini wewe sikupendi. Ni mtu wangu lakini ni mtu wangu.
Sure.
Sawa, mimi nimalize machache hapa.
Haya.
Okay, mara ya mwisho ulibeba tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki. Tuzo gani nyingine ambayo Bien anaangalia anasema hii lazima tuchukue?
Mazee mniombe nishinde Grammy.
Wow.
Nilishinda Grammy na Burna Boy. Nilikuwa Sauti Sol tulishinda Grammy na Burna Boy, lakini wakati huu I think ni muda East Africa tukuwe na Grammy Award. Na by the way, hiyo Grammy hata kasi mimi nitabeba, nishaona huko mbele kuna msanii wa East Africa atabeba hiyo Grammy. Na itabidi tupige kazi sana wakati huu ndio huo msanii akuwe na siku rahisi kidogo.
Okay, ambaye ni nani unamuona, unamtabiria?
Kuna wasanii wote wanajituma. Yeyote ambaye anajituma ataishika. Na si mmoja, yani tuseme ati msanii mmoja. Kwa nini? Kwani Nigeria ni mmoja pekee ameshika? Ni wengi. Kuna wasanii wa Bongo watashinda Grammy, kuna wasanii wa Kenya watashinda Grammy. Itakuwa ni kitu ambacho kinashindwa kila saa.
Okay. Kwenye tour zako utakazofanya UK pamoja na Europe kwa ujumla, wasanii wa West wanajaza sana. Nigeria ukienda kule unaona wamepiga kwenye arena na imeshona. Huku kwetu kidogo wanafanya tu kwenye club kubwa kubwa na nini. This time unaenda tour. Umefikiria kufanya kwenye arena kubwa wajaze West Africa ambao watafurahia muziki wa Bien?
Niko na show O2 July 19th.
Wow. Ni ya Bien kama Bien.
Ni ya BN.
Wow.
Kujeni mazee. Niko 50% sold out sasa by the way.
Wow.
Itakuwa kubwa.
O2 Arena.
Pia naona Diamond anapiga eh?
Albert Alberto.
Anapiga Royal Albert Hall. Tokeni pia muone hiyo show because ni important East Africa ianze kwenda kwa those spaces. Wase Nigerians wako 200 million. Diaspora yao already tu in London alone wako over a million people. So namba zao of course zitawa favor na hiyo si excuse. Sitaki mseme ati mnasema oh, nyinyi mnaekelea. Hapana, ni sawa. Wacha sisi tuanze na O2, wenzetu wataenda Wembley. Lakini hizi ambazo ziko saa hii endeni. Ni shows kali.
Yeah.
Bien at the O2, Diamond at Royal Albert Hall, East Africa inafanya an amazing thing in a span of 1 month. Get your tickets.
Okay. Kwa kumalizia maswali nikirejea na mwanzoni, watu wanaamini ndio wanabeba bendera ya Kenya East Africa. Ni sahihi kuita hivyo kwamba Bien anabeba bendera ya muziki wa Kenya East Africa au na dunia kiujumla?
Hey, ni mzigo.
Lakini ni nchi yako.
Ni nchi yangu. Cheki, nakufa na Kenya. Hao ndio wamenilea, hao ndio wamenikuza, wakanituza, wakanichunga. Lakini kila mtu, hata Bible inasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu achukue mzigo wake, mazee, tufungeni mikanda East Africa, tufunguke. Angalia vitu Bongo wanafanya, tufanyeni hizo vitu. Angalieni zile vitu noma Kenya inafanya, fanyeni hizo vitu. Twendeni.
Okay, umetangaza ujio wa album yako.
Ndam.
Wanaamini album zinaua baadhi ya nyimbo. Yani kuna hit song mle ndani lakini zitakufa kwa sababu imetoka album. Labda zingetoka solo song moja moja, labda ingeweza kwenda mbali zaidi. Wewe unaamini vipi kwenye hilo? Na wasanii wengi wa East Africa na Afrika wamekuwa wakiface hiyo challenge, ndio maana wanaogopa kutoa album au wakitoa album zinakuwa haziendi.
Okay, wasanii wako na mbinu tofauti za kufurahisha mashabiki wao. So mimi siwezi kaongelea wasanii wengine, lakini nasema msanii yeyote ambaye unamuona duniani anafanya vizuri na ako na longevity, yani career imedumu sana, hafanyi hivyo kwa kutoa singles, anatoa albums, a body of work. Na ukitoa album, watu wakisikia hiyo album wanakumbuka muda fulani ambao walikuwa kwa maisha yao. Mimi nikisikiza album zingine, nikisikiza Midnight Train ya Sauti Sol, nakumbuka kwenye nilikuwa nikirekodi hizo wimbo na nikizisikia. So album iko na kazi yake, singles ziko na kazi yake. Msanii mnoma anafanyanga balance. Nikimsikiza kama Burna Boy, napenda singles zake lakini napenda album zake. Unaona? Lakini Burna Boy hawezi shinda Grammy kama hana albums. Juu Grammy hai recognize singles tu hivyo.
Oh.
Ukiangalia wasanii wanashinda Grammys ni wasanii wenye wako na bodies of work. Unless kuna
Okay, kwa kumaliza kwa upande wangu, part gani kwenye safari ni bomba kwako? Tusikie kapela, tuone ukali na uwezo wa live wa Bien.
hey, awe awe awe. Cheki kama mjui ukali wangu mpaka saa hii hamtaijua.
Piga kapela kidogo tu.
Hey.
Tuchapie kwenye ni part gani pale kwenye safari unaua, na pia utatupigia tulikutana Bongo.
Flavor. Mikocheni.
Tulianza safari ya Hamdullah, tukaomba tufike inshallah. Binadamu anapanga, shetani anapangua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Ah, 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 mashallah. Binadamu anapanga na Mungu anaamua. Alhamdulillah tumefika mashallah. Asanteni.
Wow, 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 wow. Tusikie na Mikocheni kidogo.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kozangu bichi nalo pepo wa bahari. Yeah, alinipita kama meli, anayumba yumba akidonda za kishenzi. Ah, oh, Mikocheni nikamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nikamwambia aje, kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio nataka moyo wangu we.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.